Alhamdulillahi rabbil alamin dhil izzati wal jalal wal azamati wal kibriya lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahta athara wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. واعلموا عباد الله إن الله بعث إلينا رسولا رحمة للكونين ورحمة للعالم الإنس والجن، إنه نبي الرحمة ونبي النعمة. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, yatupasa kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametenda wema sana kwetu, wema ambao hatuwezi kuutaja ukubwa wake, lakini jumla ya huo wema mkubwa aliyouleta kwetu, aliyotukirimu, ni wema wa kumleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sharaf ya mtume huyu, atupe rehma ya mtume huyu, lakini pia atufufue katika bendera ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani zimfikie mtume wetu ambaye wangali Waislamu kila mahala kote duniani wakiendelea kutaja sajaya wa mumayizat wa tabai, sifa, mambo yenye kumpambanua, mambo yenye kumweka tofauti na kila kiumbe kote duniani. Na sisi tukiwa katika hutuba ya mwisho mwisho ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, yatupasa tuendelee kuogelea katika bahari ya kutaja na kuyaeleza na kuyaweka wazi yale yaliyothibitika katika kuzaliwa kwake, katika da'wa yake na katika kufa kwake. Kila tukio au kila stage aliyoipita Mtume Muhammad au kila marhala aliyopitia Mtume yalikuwa yana ibra liulil albab, kwa wale wenye akili. Ndugu zangu wapendwa, falahu alhamdu la tanhasru afraduhu bita'dad wala yamallu takraruhu bikathrati tardad haythu abraza min alami al-imkani surata hadha al-insan liyatasharafa biwujudihi thaqalan wa tantashira asraruhu fil akwan. Sifa zote ambazo ni nzuri sana kuliko nyingine anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake. Sifa ambazo la tanhasiru afraduhu bitadad, tukitaja moja moja hatuwezi kudhibiti, lakini kwa ladha ya sifa zile hachoki mwenye kuzitaja. Hajapatikana kiumbe aliyekuwa mukhlis akataja sifa za Mwenyezi Mungu zikamchosha. Kila ukitaja unaona ulimi wapata raha na tamu, uendelee kutaja.
Huyo ndio Allah Jalla waala, Mwenyezi Mungu ambaye abraza min alami limkan, amedhihirisha katika ulimwengu huu unaowezekana. Manake ziko ulimwengu haziwezekani, ulimwengu wa akhera hatujui, hatujakwenda mbinguni huko hatujapanda, lakini katika ulimwengu huu alimkan, surata hadha alinsan, sura ya huyu mwanadamu, naye si mwingine ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nini lengo? Kwa nini basi sura ya huyu ionekane ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu kwayo kuileta katika ulimwengu huu? Liyatasharafa biwujudihi thaqalan, ili kwa sura hii watukuke katika ulimwengu huu viumbe wa aina mbili wanaoitwa thaqalan, viumbe vizito wawili ambao ni mwanadamu na majini. Hivi ni viumbe viwili. Vyote viumbe hivi aliyekuja kuviongoza ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na hili la kibinadamu sisi wote twafahamu kwamba mtume wetu aliyekuja kutuongoza, manake jaa lihidayati nnas walitakmili maashihim wa maadihim, amekuja kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu na kuwakamilishia maisha yao ya duniani na marejeo yao baada ya kufa. Yani kabla hatujenda kabrini, tayari Mtume Muhammad ameshatueleza kwamba kaburi litakuwaje na mtakwenda katika hali gani, mtaishije kabrini. Lakini hata baada ya kaburi, lengo lilikuwa ni hili la kuletwa Mtume Muhammad, kutuwekea maisha yawe salama, kila mmoja aweze kustafidi, aweze kuenjoy na maisha haya. Kama wasingelikuja mitume akiwemo Mtume Muhammad, kila mmoja angeishi tatahakamuhu lhawa, matamanio yake ndio yanamhukumu aishi anavyofikiria na anavyotazama kwamba hivi yafaa. Huyo ndiye Mtume Muhammad. Kwa hiyo amekuja katika ulimwengu huu kwa kuwaongoza viumbe wawili. Hawa wanadamu inafahamika, majini ikoje, ushahidi wake ni upi? Allah Jalla waala anasema katika Suratul Jinni, aya za mwanzo kabisa, qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, sema ya Muhammad, kwa hakika imefunuliwa wahai kwangu ya kwamba watasikiliza na kwamba wasikilize kundi kunako majini, na waliposikiliza walisema wenyewe kwamba tumesikiliza Qur'ani ya maajabu, Qur'ani ambayo wakatoa wasifu wa Qur'ani. Kazi yake nini? Yahdi ila rushdi, inaongoza kwenye uongofu. Lakini wakathibitisha fa amanna bihi, basi tumeiamini Qur'ani na tuna hakika kabisa hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Huyu ndiye mtume anasema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulun lithaqalaini rasulun lilalamin, ni mtume wa viumbe wote. Na sisi yatupasa kuzungumza yaliyokuwa mazuri na yote yake ni mazuri. Hatujapata kumsikia Mtume Muhammad akisifiwa kwa sifa ambayo ni ya ubaya, ila tuamini kabisa alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kama mwanadamu yako mapungufu machache ambayo hayathibitishwi wala hatuwezi kuyaonyesha, haya anayajua muumba aliyemuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya mwisho za mwisho, aya mbili za mwisho, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, kwa hakika Allah kaanza na taukidi mbili hapa, lamu litaukidi wa qad litaukid muakkadani yulqa lilmutaraddidi. Inapokuja taukidi mbili hizi, apewa maneno haya mtu mwenye shaka. Imeonekana kuna watu labda watatia shaka, Allah anawathibitishia kwa hakika amekujieni mtume kama nyie mwanadamu, min anfusikum, kunako nafsi zenu ni nyie, min anfusikum azizun alayhi ma anitum, ilikuwa ni mizigo mikubwa kwake, ni jambo zito yale yanokutaabisheni. Mtume alitaabishwa na ya wengine kama yanachomtaabisha ya kwake. Hakulala Mtume Muhammad mpaka roho yake mtume inatoka, analia. Lam yakun yabqa li Fatima bintiha wala Atika ammatiha wala Abi Talib ammihi. Lam yakun sallallahu alaihi wasallam yabqa yabki li Fatima bintihi wala Safiya ammatihi wala Abi Talib ammihi. Mtume hakuliliwa, hakuwalilia hawa. Mtume alilia na ummati Muhammadi wote. Roho yatoka ya mtume, anamuuliza Jibril, kaifa takunu ummati ba'di, ummati wangu utakuwa katika hali gani baada yangu? Hakulilia kizazi chake wala hakulilia wake zake, aliulilia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, huyo ndiye mtume ambaye Waislamu wanasherehekea katika mwezi kama huu kila mahala, kwa sababu alishughulishwa na ya kwetu, hakushughulikia ya kwake kuliko ya kwetu. Angeshughulikia ya kwake mtume asingelikuwa na haja ya kuishi kama masikini katika ardhi hii, angeliishi tajiri wa matajiri, na asingelipatikana tajiri anayefananishwa na Mtume Muhammad. Sheikh Jaafar Barzanji anasema wa aradatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba, majabali yalimtaka mtume yawe dhahabu, Mtume Muhammad alikataa. Ni jambo ambalo anayeweza kulifanya ni yule tu aliyekirimiwa na aliyemuumba Mola wake. Mimi na wewe si majabali. Hata kama ni maiki hii inayozungumzia atakayejigeuze iwe dhahabu, basi nitashangilia na nitaona nimefanikiwa. Lakini mtume kwa sababu alijua nini anakifanya hapa na maisha yake yako wapi, kwani Mwenyezi Mungu alimuhakikishia kwamba maisha ya akhera ni bora pale alipomwambia walal akhiratu khairun laka min alula, akhera ni bora kwako Muhammadi kuliko mwanzo wako au dunia yako. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama alipata tabu, lakini alikuwa harisun alaikum, alikuwa ni mtu mwenye pupa juu ya umma huu. Alikuwa na pupa likulli man kana fi hadhihi al-umma, yahudiyaha wa nasraniyaha, wote waliokuwa katika umma huu, awe Myahudi awe Mnaswara, mtume alishughulika naye, kwa sababu mtume huyu alikuja rahma lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, aya 107 Suratul Anbiya. Hatukukupeleka Muhammadi ila tumekupeleka uwe rehma kwa walimwengu wote. Mtume amekuja kuwa rehma. Haya unayaona maisha ya kila mmoja anatanua ni rehma ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe akajinasibu akasema, hadithi ya ruwihi Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, yaqul lam ub'athu la'ana innama bu'ithtu rahma, mimi sikupelekwa kwenda kuwaapiza apiza watu, kuwalaani laani watu, Leo kuna watu wachilia mbali kuwalaani wasiokuwa Waislamu, kuna watu wanawalaani Waislamu wenzi wao. Mtu anasimama katika mimbari anamtaja kiongozi au anamtaja mu'min, alafu wanawashabikisha watu washabikie, wanasema laanatullahi alaihi, laanatullahi alaihi. Anatajwa Muislamu, natoka bishahadataini, katamka shahada mbili, yalanunahu amama almimbari walmaamumuna yashhaduna dhalik, na wale waumini wanalishuhudilia hilo, na wao wanasema laanatullahi alaihi. Mtume Muhammad anasema lam ub'athu la'ana, sikuletwa mimi kuwalaani watu kuwaapiza, innama bu'ithtu rahma, nimeletwa kuwa ni mwenye huruma. Ndugu zangu, kumtaja mtume ni baraka, kumswalia mtume ni kuongoka, kumswalia mtume ni kupanda daraja. Na hili kalisema mwenyewe Mtume Muhammad, man salla ala nabiyi marra sallallahu alayhi ashara, sallallahu alayhi ashara, mwenye kumtakia rehma mara moja, muumba wake anamtakia mara 10. Wakati Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 8, fakafalahu amuhu Abu Talib, akalelewa na ami yake mzee Abu Talib. Wa kana hadha ash-shaykhu faqira, na mzee huyu alikuwa fakir. Wa kana lahu idda min al-auladi, na Allah limbarik, alikuwa na watoto bwana, akiwemo Ali ibn Abi Talib wa Jaafar ibn Abi Talib. Wa kana la yasauhum fi al-kiswa wa fi at-taghdhiya wa fi al-maskan, alikuwa hawatoshelezi familia kuanzia mavazi, chakula, na alikuwa vile vile maeneo ya kulala ilikuwa ni tabu. Alipomchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuingiza nyumbani kwake, akawa yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladihi, akawa anampenda kuliko wanawe. Fa adkhala Allahu albaraka fi hadha albayt, Mungu akaitia baraka ndani ya nyumba hii anayolelewa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Fawassaa Allahu rizqa Abi Talib, Allah akaipanua riziki ya Abi Talib, akawa na pesa za kutosha, akawa anaweza kulea familia yake bibarakati kafalatihi linabiyina Muhammadin wa alayhi afdalu salatu wassalam, kwa baraka ya kumlea mtume wetu Muhammadun zijuu lake rehma na amani. Huyu ndiye mtume akaingiza utajiri katika nyumba ya ami yake. Wakati ami yake anamuaga, mwanangu, naelekea Sham kibiashara. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa ni kijana anakaribia umri wa miaka 20 na kidogo, anamwambia nakwenda kibiashara, basi kaa na nduguzo hapa. Mtume likamuingia huzuni, akaona hali ya kukaa pale anamkosa ami yake, anakwenda pekee, ikawa jambo zito kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonekana kabisa katika hali ya kiutu uzima kwa baba yake mdogo kwamba huyu anahitajia safari. Akamwambia twende katika safari yetu hii. Akaondoka naye. Alipofika katika mji wa Busra, Sham, ambao leo ni Syria, Damascus, kule alikuweko mcha Mungu wa Kiyahudi au wa Kinaswara vile, aliyeitwa Rahibu Buhaira. Ile Buhaira ndiyo jina lake, lakini Rahib kwa maana ni mtawa wa Kiyahudi, akifanya ibada sana, msomi sana, akijua mambo mengi. Akamwangalia yule aliyekuja na mtume, aliyekuja na mzee Abi Talib, mtu si wa kawaida. Alikuwa katika mala min alqaumi, alikuwa katika kundi la watu. Yule mzee mwanazuoni wa Kiyahudi akaupasua ule msafara, akaenda mpaka alipo Mtume Muhammad. Alipofika akamwangalia macho bila kupepesa, akamwambia Abu Talibi, huyu mtoto wa nani? Abu Talib akamwambia ni mwanangu. Akamwambia innahu sayyidul alamin, huyu ni bwana wa walimwengu wote.
Wa innahu rasulun rabbil alamin, na huyu ni mtume wa walimwengu aliyetoka kwa Mola wake. Lakini wa innahu sayabathuhu Allahu rahmatan lil alamin, na si vinginevyo huyu Allah atamleta baadaye, atakuwa ndiye rehema kwa walimwengu wote duniani. Anayasema haya ambaye si Muislamu, ni mwanazuoni aliyeisoma Taurati na Injili akafahamu uzuri, ndiye anayetamka maneno haya. Tena bado akaendelea baada ya kuulizwa na Abu Talib, lima alimtahu lima tasifuhu, umemjuaje kwa haya unayoyaeleza? Mzee yule akamwambia, mimi wakati nyie mnatoka toka Maka mnakuja huku, ma marra ala hajarin wala shajarin illa kharra sajida, hakupita huyu kiumbe na wewe ulikuwa ufahamu kitu wewe, mti wala jiwe, ila vyote vilikuwa vinainama vinamsujudia huyu, njia nzima. Kila mti ulikuwa unasujudu na kila jiwe lilikuwa linasujudu linamsujudia huyu. Wala yasjudu wala yasjudani illa linabiyin mursal, hivi vitu viwili mawe na miti havisujudu ila kwa mtume aliyeletwa, kwa mtume aliyeahidiwa. Wa innahu lanajiduhu fi kutubina, na sisi twamkuta huyu katika vitabu vyake sifa zake. Na nimeangalia kwamba huyu ana alama katika bega lake la utume, ana muhuri. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh al-Buswiri katika diwani yake, anasema maneno jaat ilaihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Buswiri anasema ilikuwa miti inakuja kwa Mtume Muhammadin tena bila miguu, ala saqin, yani ala saqin, kwa vigogo, yani ile miti yenyewe ile inatembea bila qadamin, bila nyayo au miguu ambayo sisi tutembelea. Ulikuwa mti unang'oka mzima mzima unasogea kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiyo Nabiyur Rahma, mtume wa rehema. Acha kughilibika, acha kushawishika kwa wale ambao wanamchukulia poa, wanamchukulia ni kiumbe wa kawaida. Huyu ni basharun la kalbashari, ni kiumbe lakini si kama kiumbe. Wa nuran hayyarahu alafkaru dhuhuruhu wa bahar, na ni nuru ambayo fikra za watu zinachanganyikiwa. Hakuna fikra inayoweza ikatulia juu ya mtume huyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, katika yale ambayo twaweza tukajifunza tukachukua kitu, lengo la kuyazungumza haya ni watu kujua sharafu. Hatuna lengo lengine. Leo watu wanakaa wanawazungumza wanasiasa na kuwatolea walioyafanya, wengine wakaitwa wana wa baraka kwa makubwa walioyaona wanadamu wameyafanya. Itakuwa huyu Muhammadun yapaswa asemwe na atajwe maathiru na sajayahu, sifa zake kwa kiwango cha hali ya juu mno. Hata hichi twakisema ni kwa mukhtasar, lakini natakiwa asemwe sana. Wakati Mtume Muhammad anakwenda kwenye safari ya pili na Maisara, mtumishi wa Bi Khadija, wanakwenda zao Sham. Walipofika Sham wakauza, fabaa wabtaa warajaa biribhin adhim, waliuza wakapata sana, wakarejea na faida ambayo Bi Khadija ilimpelekea aombe kuolewa, ilimpelekea aone kabisa kwamba kiumbe huyu si wa kawaida. Na mfahamu Bi Khadija alikuwa dhati sharafin wa mali, alikuwa na utukufu na mali nyingi sana. Bi Khadija alipoachwa, alipofiwa na mzee Abu Hala akiwa kazaa naye kijana mmoja, Bi Khadija maswanadidu Maka, wale vigogo wa Maka walikuwa wakishindana kila mmoja kutaka kumwoa. Alikuwa ni mama mwenye haiba, mama mwenye mali kuliko wanaume. Wakana tastaajiru rijala fi maliha, alikuwa akiwakodisha wanaume katika mali zake wafanye kazi. Kila mwanaume tajiri alitaka apate sharafu ya kumwoa Bi Khadija, lakini aliwakataa wote na hakuwa tayari kuolewa tena.
Lakini baada ya mtume kurudi na uaminifu mkubwa na faida mkubwa na faida kubwa, hapo Khadija hakujizuia tena, wala mtume hakupeleka ombi la kuoa, bali yeye Khadija alishughulika, akatafuta watu waende wakamwambie mtume kama yu tayari kumwoa, na mtume aliridhia hilo, akamuoa Bi Khadija. Sasa Maisara walipokuwa njiani, ndio anatoa maelezo, anamwambia Bi Khadija, umenipa mtu, naomba nifahamu ni nani. Anasema tulifika mahala jua likawa kali sana, fajaat alghamamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin alladhi dhallalathu alghamama, alladhi dhallalathu alghamama, yule ambaye mawingu yalikuja special yakasimama ili mtume apate baridi, asiungue na jua, asitokwe na jasho. Haya akawa nayaona Maisara. Wapendwa ndugu zangu, ni kiumbe wa aina gani huyu na ni nani kayapata haya mpaka ifike mahala mtu aone wivu kusifiwa mtume, hata kama hayo yanayofanyika kuna aina fulani ya bidai ambazo zinafanyika. Ongelea bidai zile ziondolewe, lakini watu wamswalie Bwana Mtume Muhammad kwa kiwango wanachoweza kumswalia. Haya ni baadhi, maana kinaitwa irhaswati. Kuna muujizati na irhaswati. Irhasan linubuwatihi wa ilama bi annahu mukhtaru llahi ta'ala wa mujtaba. Hizi ni irhaswati. Irhaswati ni zile dalili za utume zenye kushinda vichwa vya wanadamu ambazo zilikuja kabla ya utume. Yani kila ambalo limeonekana la ajabu lilofanyika kabla ya utume linaitwa irhas, lakini yaliyokuja baada ya utume yanaitwa miujizati, ni miujiza. Muujiza anapewa mtume mursal, irhaswati anapewa mtu kabla ya kuwa mtume. Sasa irhaswati hizi ni nyingi mno, twaweza tukakesha hapa, ambazo zilimkuta Nabiullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tukiangalia Bi Halimatu Saadia, mama yake aliyemlea, wakati wanatoka baadhi ya Bani Saadi wanakuja mjini pale Makka, kina mama kutafuta watoto wa kulea. Hii ndio ilikuwa adatul Arab, ilikuwa ndio desturi ya Waarabu, watoto wao wanalelewa mabadia, maporini kule majangwani, ili watoto wapate akhlaq. Jamani, watu waliweza kujua umuhimu wa mtoto kabla ya Uislamu. Mtoto ndiye nasha ambayo wewe na mimi itatakiwa tuiangalie zaidi. Leo hata sisi mashekhe kufundisha, tufundishe vijana hawa wadogo, hawa ndio wa kucheza nao zaidi. Unamfundisha mtu ana umri miaka 70, miaka 60, anahoji mpaka yale ya haki anayahoji, alafu ni mjuaji kupita maelezo, na akitoka bado anakwenda kusema wewe mwalimu, kwamba yule mwalimu bwana naye amekaa pale hata tumuelewi, hata kama anaelewa anataka akutie doa. Wafundishe hawa ambao ukiwajenga hawa wanakuwa katika hayo uliowajengea. Ndio maana wenzetu wameshughulishwa sana na watoto wadogo kuwafundisha. Hata hawa yatima wanaweka vituo vya yatima, lengo ni kuwapata watoto wadogo ili wakae nao. Na ndio maana hata yatima si mtu mzima, la yutmu baada albulughi, hakuna uyatima baada ya kubaleghe. Yatima ni yule ambaye tahta sinni albulughi, yuko chini ya rika la kubaleghe. Ndugu zangu, tukizungumzia Bi Halimatu Saadia katika jangwa la Bani Saadi, habari zake ni nzito ambazo aliziona kupitia Mtume Muhammad na baraka ambazo ziliingia wale kina mama walivyokuja. Insha Allah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu, baada ya ule msafara wa kina mama kuingia Makka kuja kutafuta watoto ili wakanyonyeshe, hii ilikuwa ni kazi maalum inayofanywa na kina mama wakati ule. Walipofika Wakawa wakienda katika nyumba ya Mtume, kila mmoja hayuko tayari kumnyonyesha Mtume kwa sababu ni yatima. Pale hapatokuwa na manufaa makubwa ya kipesa. Wakawa wanamuacha Mtume, wanakwenda kwa watoto wengine, wanachukua, wanaendelea zao na shughuli zao. Bi Halimatu Saadia alipofika kuonyesha mtoto yule, basi yeye pasina kujua kwamba ni mtoto wa aina gani, alimchukua Bwana Mtume Muhammadin akawa ndiyo mama yake aliyemlea na kumnyonyesha. Bani Saad Badia, kule anakotoka, mfano kama hapa mjini manispaa anatokea Ulyankulu, ama anatokea wapi kule kunaitwa Usagari au Magili wama ila dhalik, vijijini. Amekuja kuchukuliwa Mtume kule, kuna ukame, hakuko vizuri. Mtume alipofika katika mji ule, ule mji ulipata baraka ya ajabu. Mnyama aliyempanda Bi Halimati Saadia kuja naye alikuwa ni mnyama hawezi hata safari kutembea, hatoi maziwa. Mnyama alikuwa na nguvu ya ajabu. Walipofika mume wa Bi Halimati Saadia anahisi njaa, ana hali ngumu, akaja na guduria pale kikosa kuja kukamua, vivyo vivyo akidhani kabisa anakuja kuchukua kitu kidogo kunako maziwa. Alijaza vyombo vyote katika nyumba ile ya Bi Halimati Saadia. Huyo ndiye Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, Mtume haikuishia hapo. Baada ya kumaliza miaka miwili ya kulelewa, akarejeshwa kwa mama yake Bi Amina. Alikuwa tayari ameshakufa, akarejeshwa. Alivyorejeshwa bado yuko hai, alikuwa bado yuko hai. Maana alipokufa alilelewa huyu Bi Halima alikuwa bado akimnyonyesha hali ya kuwa mamake yuko hai. Akamrejesha. Alivyomrejesha akamwomba tena kwa yale aliyoyaona kuna neema. Wapendwa ndugu zangu, nimalizie katika eneo la muhimu sana katika da'wa yake Mtume Muhammad. Mtume kapata tabu sana, na katika upande wa da'wa tutakuwa na khutba hasa kuizungumzia da'wa yake. Da'wa yake ilianzia katika umri wa miaka 40. Haya yaliyofanyika, haya yote tunazungumza ni chini ya miaka 40, na bado Mtume alikuwa ni muamuzi katika masala ya binaul Kaaba, kuijenga al-Kaaba, na akaonyesha muujiza mkubwa wakati al-Kaaba ikijengwa, damu ilitaka imwagike kati ya mabwana wakubwa wa Quraishi, lakini Mtume akatuliza mambo. Haya yote ni sharaf, tutayazungumza hayo. Allah anasema walaqad na'lam annaka yadhiku sadruka bima yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wakun minas sajidina wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Aya hii inamliwaza Mtume na inatuliwaza sisi wote tunaosimamia hii kazi, kazi ya Mtume. Alimuona mtume wake anapata shida sana, akamwambia, kwa hakika sisi twajua kifua chako kinadhikika kwa dharau, kwa kejeli, kwa istihza, watu wanakufanyia mizaha mingi sana, tunajua kwamba unaumia. Yadhiku sadruka bima yaquluna, kwa yale wanaoyasema. Walimwambia mengi sana, waliomwambia mchawi, waliomwambia mwenda wazimu, waliomwambia kahin. Allah aliwajibu, wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuq almubin wama huwa ala alghaibi bidhanin. Maneno mengi Mwenyezi Mungu amewajibu hawa watu wabaya ambao mpaka leo wapo, kudharau mashekhe, kudharau maustadhi. Hata ukienda kuoa kama ni shekhe wewe ni mtihani, kama ni ustadhi ndio kabisa. Yani dharau zimekuwa kubwa, lakini haya yalianza wakati wake mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Akaambiwa dawa ya hilo, na hapa kama ustadhi mpo, dawa imetolewa na Mwenyezi Mungu. Bima yaquluna, kwa yale wanaoyasema watu wenye dharau na kejeli. Allah akatoa dawa, fasabbih bihamdi rabbika, wewe msabihi sana Mwenyezi Mungu na umfanyie tahamidi Mwenyezi Mungu. Wa kun minas sajidina, uwe ni katika wenye kusujudu. Kazi yako sujudu.
Utawaona tu, iko siku watakwama. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhahakun, hakika ya wale ambao ni mujrimin, watu wabaya, watu waovu, hawa kwa wale wenye kuamini kazi yao ni kuwacheka. Kanu minal ladhina amanu yadhahakun wa idha marru bihim yataghamazuna, wakiwapita wanakonyezana, umemuona huyo kaishiwa huyo. Na hasa kama ulitoka toka kwanza kabla ya kuwa ustadhi wala shekhe wala mu'min, ulitoka huko kwenye maeneo fulani fulani ya kimaisha. Sasa umekuja huku mwenyewe umeamua kuja huku, wanakuchukulia kana kwamba yalikushinda maisha, ndicho kimekuleta huku. Sasa yataghamazuna, wanakonyezana, umemuona huyo. Na wengine wasiokuwa na haya wala aibu wala adabu, hata mashekhe wanakonyezana, umemuona huyo hana lolote. Yataghamazuna, haya waliyafanya kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad na waumini wake. Wa idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakielekea kwa jamaa zao wakiwageukia, wanawageukia hali ya kuwa wana furaha, wana furaha kubwa. Wapendwa ndugu zangu, kusimama katika dawa kunahitaji subra. Kusimama katika dawa kunahitaji atahalli bisabri, kujipamba. Tarikatu dawa laisat mafurusha bilurud wa innaha mali'atun bil ashwak. Hii njia ya dawa hii haikupambwa bwana kwa waridi. Wataka uje humu ndani watu wakusifu tu kila siku, watu wakuletee pesa pesa wakupe, wakununulie makanzu wakuletee, makofia mazuri mazuri ya Dubai wapi kuletee, basi ndo naona hapa ndo mimi shekhe. La, hii njia haiko hivyo bwana. Hii njia ni ngumu. Ukubali tu kuna waumini humu atakufanya mambo ya ajabu. Ukubali utaachwa na njaa hapa, watu wanakula huko shekhe. Ukubali hapa utawaambia wanakuangalia hawakuelewi. Ukubali, hii sio njia ya kawaida. Na ukifanya mchezo unatoka unasema hawa si bora kuwaacha tu hawa, ya nini kujisumbua mimi naumiza kichwa. Ukaondoka ukaenda zako. Hii njia itakuwa subra sana. Pamoja na Mtume Muhammad kwamba yeye alitolewa nyongo na alipigwa mwereka, iko ndani katika hizi rahaswati na yenyewe ipo hii, kwamba Mtume Muhammad suika, alipigwa mwereka na akaanguka chini, fashuka sadruhu, kifua kachanwa, pakaondolewa jisehemu la nyama. Jibril akamwambia hadha hadhu shaitanu minka, hili ni sehemu la doa la shetani kwako, nimelitoa hili. Na operation hizi katika watu wa tarehe wanasema ni mbili, kuna hii ya utoto na kuna ile iliyofanyika wakati akiandaliwa kuelekea Mi'raj. Haya yamezungumzwa na watu wa tarehe. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya niliyosema, imani yangu tumemwelewa kwa kiasi kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mfahamu yako mengi sana, yako mengi sana ambayo twapaswa kama Waislamu kuyasoma na kuchukua ibra na hikma katika maisha yetu, kuyaingiza katika maisha yetu ya kiuchumi, ya kidawa, ya kiibada, yote tuyaangalie kwa Mtume Muhammad. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil alayna barakati as-samaa wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina wa salihati a'malina ya dhal jalali wal ikram. Allahumma اغتنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا غدقا. Allahumma inna du'afاء faqawina wa inna adhilلاء fa'izana wa inna fuqara'u fa'aghnina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salah.